Kimoja kikainuka kinaanguka, kinakuja kwake kinaanguka, alafu kinamwambia baba njaa, baba njaa, baba njaa. Kingine kikaanza safari ya kuja miguuni, kinainuka kinaanguka, kinainuka kinaanguka. Mzee Kulola anasema kile kitoto kikaanzia baba njaa, baba njaa. Na Kulola anaandika kwenye kile kitabu, anasema alirudi kwenye chumba cha maombi akachukua mfagio, kulikuwa ni chumba cha vumbi, akafagia vumbi ikajaa, akaanza kuvuta ile vumbi inaingia puani. Anamwambia Mungu, hakuna sababu ya kuishi, heri nife kuliko hii haya. Na Kulola anasema, huyu aliyetuzaa katika Injili anasema ukistahimili pamoja naye, Yesu anasema utamiliki pamoja naye. Leo Kulola amekufa lakini anamiliki.
Yes.
Alitoka wapi? Anasema akaja mama wa Kiislamu anaitwa Mama Kapaya, akapiga hodi. Akasema nimesikia hapa nyumbani watoto hawana chakula, nimeleta chakula watoto wale. Kulola akasikia akatoka, akamwambia yule mwanamke, Mama Kapaya, umekuja kwenye tabu yangu. Wewe uliyekutana na tabu yangu, na Mungu akutane na tabu yako. Yule mwanamke alikuwa ametafuta mtoto kwa miaka mingi bila mafanikio. Mwaka uliofuata akazaa mtoto.
Amen.
Kulola anaeleza jinsi ambavyo Mungu alimwambia hautafika, utafia njiani safari hii. Akamwambia Bwana, ukiniacha utaenda Bukoba, watu 20,000 wataokoka. Mradi wa ajabu. Unamwambia Mungu utaleta watu 20,000, kifo kinaahirishwa. Njiani alisikia Mungu anamwambia simama kwenye kitu ulichokaa. Akasimama, akalala kwenye njia ya basi kati ya viti na viti, gari ikapata ajali. Yule aliyekaa kwenye lile eneo alilokaa alitoka kichwa ni chapati. Anasema alianza kuongoza watu sala ya toba. Mama mmoja wa Kihindi, mume wake akiwa anahangaika na mke wake, anashangaa. Akamwambia huyu mama, naomba nimuongoze sala ya toba, lakini utakuwa unasema wewe, weka mkono wako kifuani. Akamuongoza sala. Aliposema amina, yule mama akafa. Anasema aliongoza watu wengi sala ya toba kwenye lile basi, wamekufa. Alipomaliza ndio aligundua kwamba naye amekatika mkono. Lakini alienda Bukoba akawahubiri watu wakaja kwa Yesu. Akiwa anarudi njiani, akiwa stendi anasubiri basi, akasema aingie uwani nyuma. Anaingia uwani huku nyuma ya anakoenda kujistiri, akatumbukia kwenye shimo, akashikilia kimti, akiwa hawezi kutoka hapo, na lile shimo ni refu, ananing'inia kwa muda mrefu, anasubiri atapataje msaada, na hakuna anayejua mateso anayoyapata huko. Harufu inayotoka mle imemchosha. Akiwa amekata tamaa akasema, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako, lakini ukiniacha takuletea watu wengi sana. Anasema ni kama mvua ilinyesha, akatiwa nguvu, akashangaa ametolewa kwenye lile shimo analoning'inia. Alipotolewa kwenye lile shimo, akiwa amesimama, ni kama kuna mtu yuko nyuma yake, anamwambia, akigeuka hivi yule mtu naye anageuka, hakumuona uso, anamwambia Moses, yule adui yako aliyetaka kukuua kwenye lile basi ndio huyo ambaye alitaka akuue kwenye hilo shimo. Shimo hilo lina urefu wa futi 40. Wanakijiji walichimba kwa ajili ya maji, lakini lilipokuwa halitoi maji waliliwekea miti juu, na ile miti imeoza, na shetani yule adui yako alitaka kukuulia huko. Na wakati ananing'inia pale, adui alikuwa anamwambia hilo ni kaburi lako, hilo ni kaburi lako. Bwana akamuokoa na hilo shimo. Hivi nikuulize swali, unapotoka kwenye mauti za namna hiyo, ukiwa kwenye membari ya Injili, unakuwaje? Unakuwaje? Unakuwa moto, si ndio? Moto. Kuna Biblia inasema Roho Mungu atawabatiza kwa moto. Yesu anatubatiza kwa moto. Moto ni majaribu. Biblia inasema kwamba ule msimu unaopata Msiogope vijana, Bwana yu nawe motoni. Alienda na kina Shadraka kwenye moto. Sema amen. Mnanielewa? Mbinu ya nne, tafuta wale waliopotea. Hapo kwenye mateso ni pazuri sana. Kila napotaka kutoka hapo nataka kubaki hapo. Sina muda wa kuwasimulia. Lakini wacha niseme maneno haya kuhusu mbinu ya nne. Tafuta wale waliopotea. Hiyo ni mbinu ya nne. Tafuta.